Pendeza. Yeye aenda kuvitumia kwenye jambo jingine, na wewe jambo lako nini? Ni jengine. Kuiga, tusiwe wenye kuiga, tufanye jambo kwa hoja. Sijui mwanipata? Ha. Madam mwanipata sawa. Bisiti, tupo pamoja? Sababu pale ulisema kwamba ni mtihani, hujafahamu. Tupo pamoja? Haya. Ami. Tupo pamoja? Ami huyo hajazaa, ni mgumba. Tumeelewana? Anaingia ami. Andika hivi. Yote yaliyoko hapo juu, yaliyoko hapo juu ni yapi?
Pesa, mtu.
Ni wale ami. Tumeelewana? Walioko juu ni wale ami. Na hao ami kuna mmoja na watoto au pesa mtu nini? Tumeelewana? Elewa kinachohusika, ukielewe kwa undani. Ujue kwamba huwezi kubadilisha hapo kinani. Ukaamua mwenyewe kufungua nini? Ukufunzi wa ujasiri amali, ukawashirikisha watu wa kijiji chote kihinani. Sasa utawasomesha vipi kama hukuelewa? Tumesema nini? Mumeandika nini?
Yote yaliyo hapo juu
Yote yaliyoko hapo juu yanahusu miradi ya kawaida, tofauti
ya kawaida
koma ya kawaida koma. Tumeelewana?
Tofauti ya
Ya kawaida koma, tayari. Tofauti na miradi ya dola.
Miradi ya nini?
Ya dola. Mnajua dola? Dola nini?
Ya pesa.
Mnajua dola? Dola nini?
Pesa.
Naam. Najua dola?
Dola.
Hivyo pesa zazo zikawa zina mradi.
Kidogo unaona hapo linakuja maana yake serikali.
Dola ni maana mbili, kuna dola serikali na dola pesa.
Serikali.
Kwani hamjui kwamba dola ni serikali?
Ndio.
Nakushangaeni. Naona mtu analaza njaa hapa, bora nile. Kumbe mnasema dola ni nani yeye? Bora nile hasa. Sababu tunazuga na bure. Mimi najibana hapo kwamba tunaenda sambamba, kumbe nyinyi mwanizuga tu bure, nikainjaa na nizugwe tu.
Ilikuwa tumeangalia haya maelezo inasemaje?
Hapana.
Tulipoangalia maelezo
Hapana, mtu akikwambia mbuzi, unajua mbuzi, inakujia wazi kwamba kuna mbuzi wa kukuna nazi na mbuzi me. Utasema sababu nilikuwa nimekaa kushoto, daladala naisogelea. Hapana. Duniani mbuzi ni wawili, mbuzi me na mbuzi kuna nazi. Mwasemaje? Si bora nile tu, badala ya kunizuga nyewe.
Ndio. Tumedurusu ustazi.
Yaani mjitahidi. Mjitahidi, hili somo ni tamu sana. Wewe mwenyewe utagundua kwa matatizo kwa nini maisha yako yakawa kama yalivyo. Wewe mwenyewe utagundua kwa nini maisha yako yakawa kama yalivyo. Na laiti ungejua mapema, usingekuwa na haya maisha ulionayo, yangekuwa ni afadhali kidogo kuliko ya leo. Haya, andika. Umeandika nini pale? Neno la mwisho.
Miradi ya dola.
Tofauti na miradi ya dola.
Tumeelewana? Haya. Hapa mjue kwamba pointi tunayemzungumzia ni nini? Nyenzo.
Nyenzo.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwamba kumbe haya tuliyoyataja ni nyenzo katika miradi ya kawaida. Sasa katika miradi ya dola nyenzo, andika, katika miradi ya dola nyenzo ni aina tatu.
Ni aina tatu.
Tayari? Aina ya kwanza, watu. Tumeelewana? Watu. Fungua mabano. Raia. Funga mabano. Tayari? Haya. Dola lolote duniani huhakikisha limetunga kanuni zitazopelekea raia wake kutokufa kiholela. Tayari jamani? Nani hajapaelewa? Eh? Eh?
Nishaelewa.
Haya, nani atapaeleza kwa undani kwa nini iwe hivyo? Nani atapaeleza kwa undani kwa nini iwe hivyo? Amkupaelewa, mumepaelewa?
Tumepaelewa.
Nani ataeleza kwa undani kwa nini iwe hivyo? Naam?
Hapa sisi tunazungumzia kuhusu uchumi. Kwa hiyo katika uchumi ndio inaambiwa hapa serikali yoyote duniani kuhakikisha imetunga kanuni zitakazopelekea raia wake kutokufa kiholela,
Kwa nini sasa?
kwa sababu ndo yani huyo tuseme kama mfano rais akiwa tayari amepitia yani amepitia hili somo hili hapa, ili awe ana maisha mazuri yeye pamoja na wale raia wake, lazima ahakikishe yani ametunga kanuni,
Hapana, hoja sio hata kidogo.
anaenda sawa na kanuni yani
Nani ataleta hoja nyingine? Sio kila rais ndo anasoma uchumi. Umeelewa jamani? Bali marais wote wa Tanzania sikumbuki kama yupo aliyesoma uchumi. Na duniani marais waliosoma uchumi ni wachache. Kwa kuhesabu pengine hawazidi, siamini kama wanazidi 6.
duniani.
Kwa nini iwe hivyo? Binti Muhammad.
Kutokana na kanuni ya nchi ama ya dola, wameshaweka utaratibu wao wa vielelezo katika kuwadhibiti raia wao. Kwa hiyo hata
Umeenda mbali kidogo. Binti Muhammad.
Jamani, tujue kwamba kila mradi wote unahitaji watu. Tumeelewana jamani? Sasa kama raia watakufa kiolela, nani watusimamisha uchumi wa nchi? Mbona mnafikiria mbali? Tumeelewana jamani? Kama watu watakufa kiolela, watu gani ndio wataojenga nini uchumi wa nchi wakati raia watu wamefariki? Mmenielewa? Mmenielewa?
Bado
Huku tunakotokea tumesema kila mradi unahitaji nini?
nyenzo.
Nyenzo gani?
Nyenzo watu.
Nyenzo gani? Sasa si watu ndio raia au vipi?
Ndio.
Ehe. Raia wakifa ndani ya nchi, nani atajenga uchumi? Sasa mbona mnasema hamjanielewa? Tumeelewana? Kumbe tuzuie raia kufa, ndio zikatungwa kanuni. Mmenielewa jamani? Ili kuzuia raia kufa kiolela. Tumeelewana jamani? Hujapaelewa pia?
Tayari imeingia.
Usikubali tayari kumbe hukupaelewa. Usiniogope. Mi si mdudu. Wala sina jela. Kama mdudu basi bora darasa life. Kama nina jela bora darasa life. Nifanye mimi ni kaka yako. Mimi Muhammad, usiniogope.
Yani ndo naivuta ile idea.
Ndio useme sijaelewa. Kila unavovuta sijaelewa, nitakufahamisha zaidi. Badala ya kuniambia nimeelewa kumbe hukuelewa. Ususi. Tunahitaji mtu mwenye kusuka. Umenielewa? Na kujenga uchumi wa nchi tunahitaji watu wafanye kazi. Umenielewa? Sasa watu wakifa nani ataifanya hizo kazi? Umenielewa? Ndio maana tukakwambia kwamba dola yoyote duniani inatunga kanuni ya kuhifadhi raia wake wasife kiolela, kwa ajili ya kuogopa kwamba raia wakifa kiolela nani ataijenga uchumi? Kumbe tutunge kanuni itayozuia raia kufa kiolela. Ndio maana ukasikia kwamba dawa zote zilizo expire ni nini? Marufuku kufanya nini? Kwa nini? Kwa nini ziwe marufuku?
Zinaweza zikaleta madhara.
Inaweza
Sio zinaenda zikaleta,
Zinaweza zikaleta
sio zinaweza.
madhara.
Si watu wakila watakufa, nani ataijenga uchumi?
Hapana.
Sijui umenielewa?
Kwa hiyo hapa mwalimu inavyomaanisha ni ufahamu uchumi mwenziwe raia na raia mwenziwe uchumi.
Ndiyo. Hakuna raia, hakuna uchumi. Hakuna uchumi, hakuna raia. Hakuna uchumi kivipi? Watu hawana kula, watajenga vipi nchi?
kama hapana.
Hapa na kutoa huko duniani ulikokuwa mbali na dunia ya kawaida, kukukaribisha na dunia ya kawaida ili uelewe kinachoendelea. Leo hii serikali ikiamua kwamba famasi zote tunazisaka, mtasikia watu wataanza kulalamika, hawa watu wahuni. Tunaelewana jamani? Wanasiasa watazuka hapa, lakini wanasiasa ndio walivyo wanatizama jambo gani? Sababu raia wa kawaida ni watu ambao hawakusoma, tunaelewana? Wanapigwa propaganda, wanashabikia mambo. Umenielewa? Ndio maana ukasikia serikali duniani ikasema asipande mtu chombo cha moto ila amevaa nini? Helmet. Sababu gani? Ni kuzuia raia kufa. Lakini tizameni mwaka 2002 helmet walivyosema livaliwe za Zanzibar, watu walipanda kwenye virili. Oh, watu wenyewe wameenda kuna mtu tajiri ameenda kununua mahelmet hana wateja, wanatunga kanuni ili unaona mambo yanayozungumzwa. Unaona mambo yanayozungumzwa.
Kutokana na taarifa juzi ilitoka sijui ile, kuna mmoja katika wana siasa hao wakasema kwamba wanaweza kuzuia, sijui kama ishawekwa au bado.
Changamka sauti.
Niliwahi kusikia tu watu wanazungumzia kuwa kuna kiongozi atasitisha uchimbaji wa mchanga Zanzibar.
Endelea.
Kwa hiyo ina maana mchanga uagiziwe kutoka nje kama tunavyoagizia saruji.
Ngoja tutafika huko tunaenda.
Yaani watu wanalalamika, ndio
Ngoja tutafika huko tunaenda. Tuzungumzie kwanza hili la helmet. Huko tunafika.
Itafika zamu yake. Kuna sheria nyingi zinatungwa, tumeelewana, kwa ajili ya watu kuhifadhi uchumi uwe, lakini wanasiasa wanazitumia kutia kasoro nini wenye kuzitunga ili wapate kura. Mwaka 2002 ndio ilitungwa sheria hapa, tumeelewana? Sijenda chuoni, ilitungwa sheria hapa, asipande mtu chombo ila amevaa nini? Helmet. Watu walipanda kwenye mimbari, kwenye viriri, misikitini, viriri vya siasa, mtu anahoji, ehe, kama watu wavae helmet, punda avae nini? Tumeelewana jamani? Kwa masikio yangu haya, hili limezungumzwa tena msikitini, mzungumzaji namuona hivi, na leo namjua, na leo yu hai.
Kwa hiyo helmet yani maisha ni vazi la punda au?
Anatia kasoro kanuni ya kuvaa nini.
Anatia kasoro kutokana na
Yaani nishafahamu, yani
Sasa kama umefahamu uweze ukasema namaanisha nini. Anatia kasoro ile kanuni kwamba wamezuka tu kusema watu wavae helmet. Kuna tajiri ana mahelmet yake store, amekosa wateja, ndio akaenda akawaambia wenye kutunga sheria, akawapatia nini rushwa watunge sheria ili helmet zake zifanye.
nunuliwa.
Hilo ndio alilokuwa analizungumza kwenye mimbari msikitini. Nipo hapo nimekaa chini yake, na leo yu hai mtu huyu.
Unajua mtu anafanya hivyo kwa maslahi yake binafsi.
Umenipata? Lakini hapa nataka kukuonyesha kwamba usiwe mwenye kusikia maneno na ukaanza kuyashabikia. Hebu tizameni ajali zinavyokuwa. Mrija ungekuwekwa hapa, tumeelewana? Mrija ungekuwekwa hapa ningekuonesheni ajali zinavyofanyika. Lakini kusema tuanze tuoneshe hapa tena itabidi mnyanyuke mfanye nini? Muda haupo. Mrija ungekuwekwa hapa ni kubinya tu hapa chwa. Kila mmoja anafanya anajionea yupo nafasi yake. Zima simu.
Ushaisema
Imekuwaje tena? Bado haipakati.
ya silence.
Kwa hiyo ndio hivyo jamani, watu wanakuwa wanatutumia kutokana na kiwango chetu kidogo cha elimu. Watu waliwahi kuandamana kwamba helmet, wakapigwa propaganda, wakaingia mitaani. Sana punda tavaa nini? Na punda tavaa nini? Jamani, ukosefu wa elimu unaingiza watu kwenye matatizo. Ajali zinafanyika, mtu aendesha chombo, wenye kufa sana ni wenye kuendesha nini? Mavespa haya na mahonda, kuliko ajali zinazo za magari. Aendesha kakimbia, tatizo limetokeza, kichwa chote kinafanya kinavurugika, huyo hahesabiwi tena. Tumeshakuwa na upungufu wa mjenzi wa nini? Wa uchumi. Si ndio ameondoka huyu? Alichokuwa tena, pengine aliyeondoka yeye ndio mjenzi zaidi.
kuliko
Aliyebaki, si aliyebaki yupo hapa vuta bangi hapa jirani. Tumeelewana? Ndio aliyebaki. Aliyefariki ni yule mwenye kujituma, mjenzi. Angekuwa kavaa helmet, angevunjika miguu, mikono. Tumeelewana? Sababu ile helmet inazuia nini? Kichwa kusambuka. Umenipata lakini? Kwa hiyo nakuombeni mubadilike, msiwe kama watu ambao sio wasomi. Mkasikia jambo mkaanza kulishabikia. Ukilisikia jambo tumia akili, fanya utafiti, kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe hivi. Ndio maana mkasikia kwamba watu wasiandamane. Hii kusema watu wasiandamane sababu gani? Kutatokeza ghasia, risasi zitafanya nini? Zitapigwa nini, watu wakafanya wakafa. Ndio mkasikia kwamba ni haramu watu kupiga Kupigana, kugombana. Tumeelewana? Sababu kugombana, mara utamshikia mwenzako nini? Kisu, utampiga, umeshamuondosha mwenye kujenga nini? Uchumi. Mmenipata? Lakini hapa nakupeleka katika mkondo uelewe dunia inaenda vipi, kwa nini sheria fulani zinafanya nini? Zinatungwa na nini na nini. Hebu tizameni jana, si mliona mwenzetu aliposema kwamba kupanda gari ni kupunguza nini? Gharama. Tumeelewana? Sasa tizama vitu kama hivi. Niende Bumbwini kwa mguu, nitakuta maziko. Sasa tunapigwa propaganda na nini ajili ya nini? Ya kiwango chetu tu cha nini? Kidogo cha elimu, tunavichukua vitu ambavyo havitufai kufanya kuvichukua. Haya, andika pointi nyingine. Amin. Tuko pamoja? Andika kwamba ndani ya nchi sio kila mmoja ndiye mjenzi wa uchumi. Ndani ya nchi yoyote, ndani ya nchi yoyote, siye kila mmoja ndio mjenzi wa nini? Wa uchumi. Umeandika? Eh?
Ndiyo.
Haya. Nakupatieni kazi.
Sio kila mmoja
Jamani, mbona mazozana tena?
Sio kila mmoja ndiye mjenzi wa uchumi.
Ndiyo mjenzi wa uchumi.
Mbona mazozana? Kwani hamjanielewa? Nani hajafahamu hiyo sentence?
Tushaelewa. Bado sio kila mmoja ndiyo mjenzi wa uchumi.
Hamjafahamu?
Si kama wote ndio tutafahamu.
Hamjaielewa au hamjaandika?
Hajaandika.
Andikeni.
Andika.
Ndani ya nchi sio kila mmoja ni mjenzi wa nini?
Ndani ya nchi,
Umefika hapo
Wa uchumi.
ndani ya nchi yoyote.
Jamani. Mbona namna hiyo jamani? Ni watu wazima namna hiyo. Fanya ulichoombwa. Umekikosa niulize mie, usiniulize mwanafunzi mwenzako. Hamjaandika?
Tushaandika.
Tumeandika. Je, mwakubaliana? Hajaandika. Si tumesema ndani ya nchi sio kila mmoja ndio mjenzi wa nini? Wa uchumi. Tumeelewana jamani? Hapo pameeleweka?
Shafahamu.
Haya, nieleze, andika kwenye karatasi kwa nini iwe hivyo. Ikiwa unakubaliana na mimi kwamba sio ndani ya nchi sio kila mmoja ni mjenzi wa nini? Wa uchumi. Tumeelewana? Useme ndiyo, sio kila mmoja ni mjenzi wa uchumi. Halafu ueleze kwa nini ukazungumza hivi. Tumeelewana jamani? Ukiwa umekataa sema hapana, watu wote ni wajenzi wa uchumi. Leta hoja. Mmenipata lakini? Basi fanya hivyo.